Pete, habari?
Alhamdulillah, niko vizuri alhamdulillah.
Uko sawa sawa? Mikiki mikiki ya Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea.
Alhamdulillah, ligi imerudi na imerudi kwenye wakati ambao tulikuwa tunatamani. Tumemisi mpira, unaweza kusema hivyo. Flavors za ligi ni tofauti na timu ya taifa.
Mashallah. Hiyo alhamdulillah yako nimeipenda namna ambavyo unaipronounce.
Yeah, alhamdulillah. Alhamdulillah tena.
Mashallah.
Umeona Lupanda?
Nimemwona HD mzee wa slow mo.
Jackson Lupanda, mzee wa slow. Unajua Lupanda, kwa wale ambao hawamfahamu, ni miongoni mwa binadamu wenye roho nzuri hapa nchini.
Sana. Amenyooka.
Hana kipengele.
Hana kipengele.
Alafu ni tajiri. Unaweza ukashangaa hapa hapa na niokotesha. Wewe usimwone.
Hebu njoo tumuone.
Wewe utamwona alivyoikimbia mic.
HD njoo bana. Sawa. Upete umesimulia leo mabao mawili ambayo tumeyashuhudia hapa. Simba ikipata ushindi na alama 3. Na natamani kufahamu namna ambavyo magoli yale yalifungwa, haswa kwenye goli la pili. Kuna namna maneno yalikuwepo. Kuna yule ambaye aligeuka hivi kidogo afa naona nasikia ilikuwa offside Wewe ulikuwa unatangaza. Hebu tusimulie.
Mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kwa sababu sisi tunaona mara moja, lakini kitu kizuri ni kwamba wakati mwingine ukiona mara moja, nafikiri mimi sijabahatika mpaka sasa hivi kupata marejeo, lakini since lile tukio linaanza niliona kama kuna wachezaji wa Coastal kuzubaa, ni kama walikuwa wanacheza na mwamuzi zaidi, na mwamuzi yule Kibendera alikuwa na uhakika na anachokifanya, kwa sababu walimuuliza mpaka mwamuzi vipi, akamwambia twende, play on, play on, game on. Nafikiri alikuwa na uhakika na anachokifanya, so sijajua kwa sababu sijacheki marudio, lakini kama ni nafasi ya offside nafikiri itakuwa ndogo sana, kwa sababu mwamuzi alionyesha uhakika mkubwa na sioni kama kulikuwa na offside. Binafsi sijui, lakini kwenye ile view once yangu ambayo nilikuwa nayo uwanjani, kwa sababu sisi tuko uwanjani, ni view once hiyo. Hiyo view once yangu niliyokuwa nayo niliona kwamba hakuna offside.
Unabaki nayo.
Yes.
Na kwa namna ambavyo Simba imecheza, baadhi ya mashabiki nimezungumza nao wanasema kwamba sawa imeshinda, lakini ilistahili pengine kupata ushindi zaidi ya huu ambao umeupata.
Nafikiri ni kawaida unapotoka international break, mara nyingi timu huwa ina struggle a little bit, lakini pia huwa ina struggle kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa hawajarudi kwenye ile default setting kama ambavyo ilipaswa kuwa. Kwa hiyo singeshangaa kama ingekuwa hivi ama kama ingekuwa tofauti pia na hivi. Mara zote huwa inatokea baada ya international break, ni mara chache sana ukakuta timu imerudi kwenye form yake ile ile, lakini imetokezea timu imerudi, imepata matokeo ya ushindi. Nafikiri hicho ndio kilikuwa muhimu zaidi kwa upande wao.
Mwalimu, kuna namna kuna makosa alikuwa anayafanya ni kama alikuwa akimgharimu licha kwamba ameisaidia timu yake kupata bao moja kati ya mawili ambayo amepatikana.
Yeah, of course amepoteza nafasi rahisi kuliko aliyofunga. Nafikiri hiyo ni kazi ambayo anapaswa kuifanyia haraka, kwa sababu kwa mfano kuna muda alitaka kwenda kunyanyua mpira, was unnecessary. Kuna nafasi nyingine ameipoteza, nafikiri ilipigwa mpira wa chini. Nafasi nyingi anazozipoteza Selemani Mwalimu zinatokana na papara. Lakini kwa mfano ile ambayo alitaka kunyanyua mpira alikuwa na utulivu mkubwa kabisa, ametulia, amechagua pa kupiga, lakini aina ya upigaji wake ndio haikuwa supportive. Unawezaje kwenye kipa kasimama, unawezaje kutaka kudikua mpira? Inawezekana alihisi amemwadaa goalkeeper, lakini nafikiri ile ukipatia ndo watu wanakusifia, ukikosea watu wanakuona umezingua. Kwa hiyo yeah, it's okay.
Kiwango cha Neo Maema
Top performance, top. Na kama asingechaguliwa man of the match leo ningepiga nongwa, lakini nafikiri amedeserve kuchaguliwa man of the match.
ungepiga?
Ningepiga nongwa kwa sababu hata wakati natangaza kuanzia dakika kama ya 60 hivi nilikuwa nasema inawezekana ndo mechi bora zaidi ya Neo Maema tangu ameingia nchini kwa namna anavyocheza, flexibility yake na nini alivyokuwa anacheza, top performance.
Simba imemisi Mpanzu kwa leo.
Sasa huwezi kusema timu imemiss mtu wakati imeshinda. Mara nyingi kwenye pengo la namna hiyo ni pale ambapo timu labda itakuwa imepoteza. Ukisema kulikuwa na pengo, watu watakuuliza matokeo vipi, alafu utakosa ushahidi. Yeah.
Chasambi amepata nafasi ya kuonekana leo hii kwa muda mrefu, hatujamshuhudia kwenye mechi za kushindani kama ya leo. Kwa dakika ambazo amecheza, kuna kitu ambacho amejaribu kukionyesha kwa upande wako?
Na nitakuwa mwongo, kwa dakika 7 alizocheza ingekuwa ni ngumu, dakika 9 nafikiri alizocheza ingekuwa ni ngumu kwangu kuweza comment kwamba alikuwa na performance bora ama mbaya. Nafikiri ana muda wa kuendelea kuimarika na kuprove beyond the reasonable doubt kwamba ni mchezaji mkubwa.
Kwa upande wa Libasse Gueye, kuna namna mashabiki
Libasa anatakiwa kuscrew, Libasa anatakiwa kuscrew. Kuna kitu kimepungua kwake. Na hii sijui kama wanamuonea aibu, lakini Libasse Gueye kuna nafasi aliyokosa pale goli la kaskazini ile, ndugu yangu hata Lupanda ile anafunga.
Mwanzoni kabisa. HD.
Huyu Lupanda akipasha siku mbili hata asiguse mpira, apashe tu afanye jogging anafunga ile.
Mzee wa Sloma.
Sababu ilikuwa si swala la kuchagua tu napeleka wapi mpira, lakini kabutua juu. Alafu hata movement zake nyingi sana zinapotea, anakabika kirahisi sana sasa hivi. Sijajua ni nini kimetokea upande wake, lakini nafikiri yeye mwenyewe anajua anatakiwa kuscrew ama kuongeza kile kilicho bora.
Mechi jioni dhidi ya Azam FC. Azam FC imetoka kushinda mbele ya Singida 2-1, leo hii Simba 2-0. Ni mechi ya namna gani kwa namna ambavyo tu mechi ya mwisho hizi timu walivyocheza?
Ngumu na nusu, na ni ngumu kwa sababu Azam FC pia asingetamani kwenda kwenye mchezo huo kinyonge. Nafikiri nimeshaandaa machela ya kumbebea ndugu yangu Ali. Nimeshaandaa machela ya kumbebea ndugu yangu Ali kama ikibidi, kwa sababu huwa inatokea anatakaga kukata moto, lakini ni mechi ngumu pia kwa sababu performance ya timu zote mbili inazidi kuongezeka. Lakini pia Azam FC wametoka kushinda dhidi ya Singida, Simba wametoka kushinda dhidi ya timu hii, wakipumzisha pia baadhi ya wachezaji. Nafikiri wangehitaji ku perform kwa kiwango cha juu zaidi.
Asante Upete, tutakutana mechi ijayo.
Inshallah.